Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Yes. It's coming out. Yes. It's attack. Yes. Yes. Come on. Come on. Jesus' mighty name. Yes. It's going that attack. It's going. It's going that attack. Yes. Going. Ebenezer, bow down. Healer is healing you right now. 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 In Jesus' mighty name. Go ahead. Go ahead. Yes. Yeah. You are healed. Stand up. Wake up and jump. You are healed. Stand up, stand up, stand up. Stand up. Walk, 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 walk. Don't feel the pain. Walk, walk. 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 Walk, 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 walk. How do you feel? How do you feel? Eh? Walk, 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 walk. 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 Come again, come again, come again. Come again, come again, come again.
Thank you, Jesus.
Yes. In Jesus' mighty name. You come and you testify. Yes. All right. Leave. Leave her. Leave her. Yes. Jesus. Yes. Yes. Left in you. Yes. Something must come out. Yes. Kwenye mfupa lazima kiondoke. Remove something in your bones, in your bones. Yes. The poison in your bones must come out. It's come out. Come out. Come out. Come out. Yes. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Something must come out. There's something kwenye mfupa. Lazima kiondoke hicho. Yes. Yes, you are free.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.
Shalom dada.
Shalom.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Patience Sunday, natokea Kibaha.
Hongera sana dada Precious kwa kupokea uponyaji wa miguu.
Amina.
Hebu tueleze historia kwa ufupi. Tatizo hili la kuvimba kwa mguu limekuanza lini?
Yaani tatizo la mguu limeanza tangu mwaka 2009. Kilianza kama kipele, kama lengelenge. Likipasuka mguu unavimba, na ulikuwa ni upande mmoja, lakini sasa imekuwa mpaka upande wa pili.
Na umejaribu kufanya utatuzi gani wa tatizo hili la kuvimba kwa mguu?
Nimeenda hospitali mara nyingi na kuwa napata majibu ambayo sio kwamba nimekuwa nikipewa dawa, wengine wanasema fungus, nikitumia dawa fungus mguu unazidi kuchimbika.
Na umekuwa ukipata changamoto gani kwa wakati wote ambao ulikuwa na hili tatizo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna kipindi kama hichi ambacho unakuta nashindwa kutembea, japo unakuta kuna wakati mguu unapona kabisa na kuwa mzima, lakini siku ukianza ndio unakuta mguu unavimba kabisa, nashindwa kutembea.
Amina. Siku ya leo umeweza kupokea uponyaji. Baada ya kuguswa na mtumishi wa Mungu, umepata mabadiliko gani?
Baada ya kuguswa na mtumishi wa Mungu nimeweza kukanyaga chini, kwa sababu mguu nilikuwa siwezi kukanyaga, nimekanyaga na nimetembea.
Ulikuwa hauwezi kabisa kukanyaga chini na kutembea?
Nilikuwa siwezi, nilikuwa natembelea vidole vya mbele tu na kunyanyua.
Lakini baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea hivi sasa unaweza kukanyaga kabisa mguu wako.
Sasa hivi naweza kukanyaga chini na natembea.
Amina. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Jehovah Word ambaye tunamwabudu mahali hapa. Hongera sana kwa uponyaji.
Amina.
Na una neno gani la kumweleza mtazamaji ambaye anatazama? Pengine kuna mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo kama hili. Karibu.
Na washauri waje kwa mtumishi wa Mungu kupata maombi, kwa sababu ni uhakika kabisa uponyaji ni halisi. Kwa sababu nasema hivi, kabla sijaja, kwa sababu kidonda kilikuwa kimeanza kama siku mbili tatu zilizopita, mguu ukawa tu unaendelea vizuri, lakini nilipopata taarifa juzi kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kupata maombi kwake, mguu ukawa unazidi kuvimba. Yaani kiasi kwamba leo asubuhi nimeamka nilikuwa siwezi kutembea, lakini nikasema nitakwenda nikapokea uponyaji wangu.
Lakini baada ya kuja umeweza kupokea uponyaji wako na umeweza kukanyaga kabisa.
Amina.
Amina. Hongera sana, Mungu akubariki na endelea kutunza muujiza wako.
Amina.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.